Uchumi wako hauko sawa sawa. Unawezaje kutoka hapa labda kwenda hata hapo Ethiopia, ama unawezaje kutoka Tanzania kwenda hata South Africa kwa ajili ya kushiriki michuano kama hiyo? Labda hapo inakaaje Deo?
Kwa mujibu wa rais wa shirikisho la Tanzania TFF Wallace Karia alizungumza jana juzi na kuamkia jana kwamba hakuna taarifa yoyote kutoka CAF ambayo imetoa vigezo. Hivi vigezo ambavyo tunaviona kwenye mitandao ya kijamii ni vigezo ambavyo vinatoka katika platform tofauti tofauti za waandishi wa habari wa Afrika. Hakuna confirmed taarifa halisi ambayo CAF wametoa kwamba vigezo vya timu kushiriki CAF Super League kwa Afrika ni uwe na platform nzuri, uwe na ushawishi au ushiriki michuano ya kimataifa. Hakuna, ni platform tofauti tofauti. Lakini ukija kwenye swali lako ambalo umeniuliza swala la unaweza ukawa na ushawishi then usiwe na uwezo wa kwenda kusafiri katika Katika kuselect timu ambazo zinaenda CAF Super League wanatoa pesa kiasi kikubwa sana cha pesa cha ushiriki.
Uchumi ukawa si mzuri.
Yaani tu ukishiriki kuna kiasi kikubwa cha pesa. Kwa hiyo hizo gharama zote za usafiri, gharama zote za malazi, gharama zote za wewe timu yako kwenda kusafiri kwa kwenda kwenye nchi nyingine tofauti ambayo itaandaa hayo mashindano ya CAF Super League itatoka katika shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF. Kwa hiyo ondoa shaka Grace, pesa itatoka kupitia mfuko wa shirikisho la mpira. Kwa hiyo kama timu yoyote itachaguliwa aidha Geita Gold au Azam au Simba na Yanga, zitapewa pesa ambazo zitawakizi kuanzia mwanzo wa mashindano mpaka mwisho wao wa mashindano.
Kwa kikubwa tu kwamba uwe na fan base kama iko ni kigezo nambari moja ama ni miongoni mwa vigezo ama ni miongoni mwa vigezo ambavyo vinahusika, basi kuhusiana na masuala ya kiuchumi wala inaweza ikawa si story, kwa sababu
Sio nambari moja, ni miongoni mwa vigezo.
Ila sio taarifa ya
pesa tayari ipo maalum kwa ajili ya kuwezesha vilabu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kushiriki hiyo michuano.